Viongozi wa miaka ijayo, sivyo?
Ndio.
Tuanze kwa jina lako. Jina lako ni Abraham Ochieng.
Ochieng.
Alafu Tamara Akomo.
Akomo.
Vile vile Joyce, wacha kuogopa.
Joyce Maria Chana.
Joyce nani?
Joyce Maria Chana.
Joyce Maria Chana. Halafu tuko naye mwalimu wao mkuu, Mwalimu Mary Bore.
Bore.
Naam, asante sana. Kwa hivyo ningependa tu labda kuwapa hongera sana kwamba nyinyi watahiniwa wa KCPE mmekamilisha vizuri mitihani hiyo na tunawapa kongole na naona mko na umri mzuri tu wa kujiunga na elimu ya sekondari. Na labda utuambie ilikuwa vipi? Tuanze na wewe Abraham, kwamba ulipoanza mitihani hiyo ilipofika ulikuwa unajihisi vipi?
Kwanza kabisa mie nilikuwa na furaha kuwa miaka 8 ni mingi.
Ndio. Ndio bwana.
Ndio mtihani ulipofika tulifanya vizuri na matumai nimepasi.
Ha? Aha. Au kutetemeka mkono labda ukiandika?
La hasha.
Safi. Tamara niambie.
Nilikuwa nimejitayarisha vizuri na nilikuwa natarajia kwamba mtihani utakuwa vile nilivyopanga.
Ndio. Ndio. Alafu Joyce na wewe?
Na matumaini kwanza kuwa nitapita kwa sababu kile ambacho nilikuwa natumai kitakuja kwenye karatasi kilikuja. Kitu ya muhimu sana hapo ni maombi na matayarisho uliyokuwa nayo.
Aha.
Ndio.
Alafu mwalimu mkuu, tuambie labda umefundisha miaka mingapi na shule ile ulijiunga nayo lini?
Nimefundisha miaka 26 na shule ya Kimathi nimekuwa huko kwa muda wa miaka 3.
Miaka 3.
Yeah.
Asante sana. Ningependa labda sasa kuwapatia nafasi watahiniwa hawa ambao wako na matumaini kwamba mwaka huu mambo yalikuwa tofauti kidogo. Mliona vipi waziri wa elimu akipanga mambo kuhusu wizi wa mitihani? Labda mtuelezee kwamba hali ilikuwa vipi kwa ujumla. Tuanze na wewe Abraham.
Kulingana nami nilikuwa nimetarajia karatasi itakuwa na kala tofauti, lakini kwa kuwa karatasi yenyewe ilikuwa nzuri, ya alipanga vizuri, hongera Matiang'i. Na pia maswali yalikuwa mazuri, ndio alituchanganya, lakini
Kuhusu ulinzi, nasema ulinzi wa mitihani hiyo.
ulinzi ndio kulikuwa na askari walikuwa wanapiga doria hapo, kupapaswa kuangalia kaa kuna beba karatasi au la, lakini iko sawa.
Yeah. Aha. Tamara, hebu tuelezee kuna marufuku gani ambayo mlihisi kwamba serikali ilileta na labda ikawa tatiza kidogo?
Kuhusu kutobeba vitu kwa mtihani.
Aha.
Kwa mara ya kwanza,
Vitu kama nini? Unataka kubeba viazi na githeri kuingia nayo ndani?
kubeba vifaa vya kufanyia mtihani. Mara ya kwanza ilitutatiza, lakini vile tulifanya tulizoea na tulifanya vizuri.
Joyce, insha ilikuwa kuhusu nini?
Ufanisi wa mwanafunzi katika masomo humtegemea yeye.
Ulipokeaje hiyo insha? Ilikuwa unaielewa vizuri?
Nilikuwa nimejiandaa kulingana na vile mtu anajipanga. Kuna kitabu inaitwa Booster Smart Ways KCPE.
Ndio.
Ni kitabu inayo mtihani ambazo zimefanywa miaka zilizopita. Sasa ukiangalia insha ambazo ziko kwenye hiyo kitabu, unapata kuwa mwaka mmoja wakileta hadithi, hiyo mwaka ingine wanaleta swala ibuka.
Naam.
Kwa hivyo, mwaka uliopita ilikuwa kuhusu hadithi. Kwa hivyo, mwaka huu tulikuwa tunatarajia swala ibuka. Na masomo ni swala ibuka. Kwa hivyo, haikuwa swala tatiza kwetu.
Aha.
Ndio.
Mwalimu Bore, tuelezee kwamba wewe mkuu, mwalimu wao mkuu, uliwaandaa vipi watahiniwa wako kuhusiana haswa na tatizo la wizi wa mitihani kwamba wasijihusishe kabisa katika swala hilo?
Tangu mwaka uanze tulikuwa tunaongelesha watoto vizuri jinsi ya kujitayarisha wakati wa mtihani. Tuliwaambia kuwa kama mtu amejitayarisha vizuri hakuna wasiwasi ya kutoa vitu kando ya yale yote iliyofanywa. Ya kwanza tulikuwa na group discussion na tuliwaelezea siku ya rehearsal kuwa mtihani wa mwaka huu ni tofauti na yale yote ya zamani kwa sababu askari walikuwa wengi.
Askari walikuwa wengi.
Yeah, na Vile walikuwa wanabeba vifaa kama geometrical, mwaka huu waliweka marufuku.
Aha. Sasa hapo ndo sijaelewa kwa sababu katika somo la hisabati ya mathematics ambapo kuna maswali ya geometry, you're supposed to construct some whatever. Sasa mlifanya vipi? Joyce.
Ulifaa kubeba vifaa vyako, ukiletewa success card, kuna hiyo karatasi inakuanga hapo nje.
Aha. Naam. Ndio.
Sasa ulipaswa kuweka vifaa vyako, compass, pencil, rubber, sharpener, hizo vitu ulifaa kuweka hapo ndani, alafu unabeba jinsi ambavyo polisi anaweza kukiona.
Hebu ngoja kidogo. Compass, penseli na kadhalika uweke kwenye nini? Kwenye kibahasha ama nini?
Hiyo karatasi
Polythene paper.
Karatasi gani?
transparent.
O ile ambayo huwa iko kwenye nini? Kwenye tunaingiza success card ndani.
Mm.
Au karatasi ya sukari pia.
Eh, hiyo sasa.
Sasa tueleze bwana, sasa ilikuwaje sasa mambo yalikuwa tofauti kweli?
Ya, kulingana na mimi nilienda nikachukua tu karatasi ya sukari ya kawaida tu.
Karatasi ya sukari ya kawaida hii.
Akaonyesha askari kwa iko sawa. Ndio. Basi.
Karatasi, you're talking about a polythene some
Paper.
Yeah.
Uh-huh.
Which is transparent.
Oh, kwa hivyo chochote unachokibeba lazima kiwe ndani ya some transparent thing.
Mm.
And you did just that. Ulifanya hivyo?
Ndio.
Eh. Sasa ulikuwa unatetemeka wewe, mimi nakuona wewe muoga sana. Tamara wewe ni muoga, wewe nakuona wewe. Kwa hivyo uliogopa sasa?
La.
Ulikuwa sawa? Aha. Kwa hivyo sasa tuelezee chumba cha mitihani mlikuwa, kwa mfano labda mlikuwa wanafunzi wangapi, watahiniwa wangapi kwa jumla katika shule ya msingi Kimathi?
255.
Hey, mwalimu, wengi kweli?
Yes.
Kwa hivyo walikuwa katika vyumba vingapi?
13.
Vyumba 13. Haya. Sasa tuelezee distance kati yako na mtahiniwa mwenzako. Mlikuwa mmeketi vipi? Ulikuwa unaweza ukamuita yule mwingine kwamba jamani, naomba nionyeshe.
La. Ni tuseme 1.22 meters.
1.2 meters.
22.
1.22 meters.
1.22 meters.
Yeah.
Mwalimu, hiyo ni sheria kutoka Baraza la Mitihani nchini?
Ndio.
Inakuja katika maandishi ama ni mnabuni tu ama namna gani?
Tuliitwa kwa briefing na tukapewa journalist yenye inaonyesha vile watoto wanatakikana wapangwe.
Aha.
Ni 1.22 apart kwa kila moja kutoka kwa upande na pale na nyuma.
Hapa na hapa.
Na tulifundishwa hayo maneno kwa muda mrefu na tukalitekeleza vile ilivyo.
Aha.
Na ilikuwa tofauti sana kwa sababu vile watoto walishangaa vile wanabeba polythene paper hiyo.
Ndio. Hata mimi si
Ilikuwa ya kwanza, hata walikuwa wanashtuka. Yeah, lakini walifanya vizuri.
Aha.
Yeah.
Hata mimi nimeshangaza manake sasa unaposema kwamba wanafunzi ama watahiniwa hawapaswi kubeba geometrical set. Kwa hivyo wanahisi kwamba geometrical set ilikuwa inaficha vijimambo fulani mle ndani?
Ndio. Kwa set ukinunua, ukifungua, kunakuwa na kuna kile kikaratasi kina formulas.
Oh.
So ndio Matiang'i alifikiria.
Sasa hawataki uone hata formula jamani.
Taki.
Mm. Shika kwa akili.
Ete?
Shika kwa akili.
Shika kwa akili.
Ndio.
Kwa mfano pi r square inakuwa nini ya nini ile?
Area of a circle.
Area of a circle. A circle of a radius of 7 meters. What is the area of that one now?
154 centimeters squared.
Oh, how do you do about that? Sasa aha, wanafunzi hao wananifurahisha kweli. Kwa hivyo kwa ujumla ni kwamba mwaka huu mambo yalikuwa tofauti, na hiyo culture labda hiyo itikadi mngependa labda iendelee hivyo hivyo ama mlibanwa sana? Nianze na wewe Tamara ambaye unaonekana mwoga mwoga hapo.
Hatukubanwa na maagizo hayo kwa sababu nafikiria waziri alikuwa anajaribu kufungia wanafunzi ambao wanadanganya kwa mtihani.
Aha. So unakiri kwamba miaka iliyopita labda kulikuwa na visa vya udanganyifu?
Ndio kulikuwa na, kwa sababu jinsi alivyoleta hiyo maagizo katika society yetu, watu wataendelea ukikua, utakuwa responsible.
Ndio.
So utakuwa kama umepata kitu, umepata na bidii yako.
Kweli.
Ndio.
Kwa hivyo manake kama sijakosea unaelewa kwamba taifa hili watu wamezoea vitu vya bwerere tu, anataka apate mambo ya haraka haraka, na ndipo hata kuna ufisadi nchini. Ufisadi, bonga kuhusu ufisadi bwana.
Ufisadi Kenya yetu hii, sijui kama itabadilika, lakini inaweza badilika. Unajua ka ufisadi wenyewe uko kwa elimu, Kwenye afya, lakini tunatumai Mungu ndio anajua. Lakini natumai siku moja sisi tutaibadilisha.
Tutaibadilisha.
Ndio.
Mwalimu, ukiangalia watoto ambao tuko nao kwa sasa, tuna matumaini yapi katika siku za usoni kwamba je, tutasuluhisha masuala ya ufisadi ama ndio yatazidi zaidi?
I think niko na matumaini ya kuwa kama sisi wenyewe ni role model, lazima tuwapatie,
Hakuna role model siku hizi, watu wanaiba tu. Angalia watu wanavyoiba.
lakini si wote, karibu wengi wetu kama walimu tunajaribu sana kuwafundisha jinsi ya kuwa na huo moyo wa kufanya kazi kwa akili zao na kuangalia faida ya kuwa anti-corrupt.
Aha. Joyce, hebu tuelezee kwamba una matumaini yapi baada ya masomo ya msingi sasa, ungependa labda Mungu akikujalia kupima shule ipi ama ungependa kuwa mtu aina gani katika jamii katika utu uzima?
Ningependa sana kubadilisha Kenya hii. Kuhusu swala la ufisadi, ningependa kumshukuru sana Bwana Matiang'i. Kwa sababu ukianza na sisi watu wadogo, watu huwa wanatuelewa zaidi. Kwa hivyo sisi tukifanya hima tuweze kuongelesha watu wakubwa kuachana na ufisadi, basi tunaweza badilisha Kenya. Kama vile unaona hizo karatasi za mtihani zinakuja zinafunguliwa, sisi ndo tunapiga sahihi hapo kuwa uliona na macho yako kwamba hakukuwa na wizi wa mtihani. Kwa hivyo kama kila kitu ingekuwa inaendelea hivyo Kenya, basi tungekuwa mbali sana. Ndio.
Tamara, ufisadi.
Ufisadi Kenya hii imetusumbua sana. Na ningependa kumshukuru Bwana Matiang'i kwa sababu amekumbana na shida hii. Kwanza kutoa mambo ya kubeba vifaa hizo za mtihani, kwa sababu watoto wengi hudanganya kwa mtihani hizo kwa sababu hawataki kufanya hima ndio wapate alama hizo wenye wanataka.
Unavuna kile ambacho hakupanda. Ese, bado narudi kwako.
Ndio.
Ukiangalia namna ambavyo nchi inavyoendelea, unakuta sijui fulani kwenye kashfa gani. Kwa hivyo kwa ujumla, sijui kama walimu wenu katika vipindi vya kawaida, je, kuna wakati ambapo mwalimu ameingia darasani tu akaanza kuzungumza kuhusu namna kuwa raia mwema?
Ndio, kulingana nami mwalimu wangu wa somo la Stadium Luck, ndio Bwana Collins alitueleza ndio tuache Stadium Luck.
Somo la Study Luck ndio somo lipi hilo?
Social studies.
Inaitwa Study Luck. Kwa nini? Mbona unachanganya sasa?
Asikuchanga samani.
Study Luck.
Ya, tuseme sawa. SST basi.
Somo la elimu jamii, ha.
Ndio.
Mwalimu nani huyo? Anaitwa Collins nani?
Bwana Collins Oindo.
Collins Oinde.
Oindo.
Oindo.
Ndio.
Tuelezee Oindo alisema nini?
Mwalimu huyo alikuwa mzuri, alikuwa anaketi nasi baada ya darasa anatuambia, hey, Kenya hii lazima ukue kwa ule mtu wa kujitegemea. Usipojitegemea, wewe kwisha, wewe si mtu tena.
Aha.
Ndio anatupa motisha huku, kienda kufa moyo kwa nasi. Ndio.
Na awamu hii mlipokea success card zenu? Manake shule zingine nasikia kwa mfano secondary schools kwa sasa kuna ruksa ya kumtumia mtahiniwa success card. Ikifika inabaki pale kwa gate, watapewa baada ya mitihani. Sijui mlifanyaje mwalimu?
Tulifanya hivyo ya kwa sababu hatukutaka watoto wachukue muda mrefu kusikiza hizo manyimbo, kudisturb hawa.
Hizo
Tulikuwa tumetayarisha vizuri, na hiyo ni mtindo wa Kimathi. Huwa watoto wanafanya exam kwanza, alafu mwishowe wakitoka kwenda nyumbani tunawapatia certificate.
Shule ya Kimathi iko wapi by the way?
Iko Kamkunji sub county, na saa ingine tuko saa ingine Makadara kwa sababu tuko katikati.
Aha. Katikati hapo.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, ni kipindi cha Dau la Elimu. Endapo ndio mwanzo unajiunga nasi, niko na wanafunzi hapa kutoka shule ya msingi Kimathi ambapo tuko naye mwalimu wao mkuu Mary Bore. Vile vile tuko na mtahiniwa Joyce Maria Chana na tuko naye Tamara Akomu Bila kumsahau kijana barubaru Abraham Ochieng ambao ni watahiniwa katika shule hiyo, na wanasema kwamba walikumbana na mabadiliko kidogo, lakini vile vile wanashukuru kwamba mabadiliko hayo yalikuwa kwa nia nzuri ya kuhakikisha kwamba kuna hadhi ya mitihani hiyo. Ndiposa basi ningependa nikuhusishe katika mazungumzo haya, upige simu utuambie kwamba je, ulipokea vipi mabadiliko haya na mchakato mzima wa waziri wa elimu Fred Matiang'i kuhakikisha kwamba alisimamia mitihani hii na kuhakikisha kwamba hakuna wizi wa mitihani hiyo. Endapo kulikuwa na wizi mahali fulani, basi vile vile ni fursa yako kutupigia simu utuelezee. Laini zetu za simu ziko wazi katika hapo chini ya runinga yako, basi piga simu utuelezee kwamba mitihani mwaka huu ilifanywa vipi. Labda nikimalizia malizia na nyinyi, ningependa nikuulize Joyce, ulivyoandika insha yako ni mambo yapi ambayo ulizingatia ama ulisahau mambo fulani ambapo kuna kitu labda unajuta kwamba I wish I had done this?
La hasha, kwa insha sina shida, lakini kwa composition
Ndio.
kuna mahali hitilafu ilifika.
Kwa composition kuna nini ilifanyika jamani? Hebu tuambie.
Hitilafu tu kidogo kuna kitu nilikuwa nataka kuandika, lakini kwa sababu ya sasa kuangalia muda tena unaona
Ndio. Muda hauna. Dakika 40 ni kidogo kweli?
iko sawa, lakini kulingana na venye nilikuwa nataka kuandika hiyo composition, muda
Ilikuwa inahusu nini hiyo composition hiyo?
it was yet another beginning of a term, of second term, and I wanted to make the most out of it. I wanted to make it a memorable one.
Oh. Ah. Kwa hivyo wewe ulipokeaje hiyo nini?
Kulingana nami, kizungu hapo iko sawa, lakini unajua zingine hii ndimi zetu hizi kule mahali twatoka.
Oh, athari za lugha mama.
Ndio, lakini
Kwa hivyo unasema kwa mfano ukiwa unatoka kule Nyanza unasema kwamba I've gone to the soap to buy a shop.
la, najua
Yaani mtu wa Kirinyaga anasemaje kwamba rat anaita lat. So lat rat, R na L inakuwa inakangana kidogo. Na kule kwenu Eldoret madam, kuna shida gani ambazo
Mtamshi wa lugha. Yeah.
alafu mwa mnaongea haraka.
Haraka, haraka sana. Yeah.
Kwa hivyo Tamara, ningependa labda utoe wito kwa watahiniwa wa kidato cha 4 ambao wanaanza mitihani yao Jumatatu, kwamba una ujumbe gani kwao kwa wanapoanza mitihani yao?
Ningependa kuwaambia watahiniwa wa kidato cha nne kwamba wasitie shaka kwa sababu mtihani ni kitu inaletwa kutokana na vitu ambavyo mmefundishwa na walimu wenyu.
Ndio.
Na ningependa pia kuwahimiza watie bidii ili wakuwe watu wa muhimu siku za usoni.
Aha. Alafu wewe kuna ujumbe gani kwa wavulana wenzako na
mimi ningependa kuambia bidii hukuja na bidii zako. Kwa hii mtihani ni wewe kujiaminia. Kama ujue mwenyewe bidii yako, your capability can make it.
Ndio.
Watu husema, no matter how empty the cup or full it is, what matters is in it. Sa,
No matter
no matter how empty or full the cup is,
the cup is kikombe.
ya kile kikombe, kile kitu kiko ndani, what matters is in it.
Chai iko ndani yake. Kwa hivyo
Chai iwe chai, maji, how full or empty it is, what matters is in it.
Aha. Hebu fafanua kidogo, unamaanisha nini sasa hapo unaposema hiyo bwana? Unaongea kwa mafumbo ndugu yangu.
Sa hapo kulingana nami, kama wewe wenyewe unajua siko baya. Mungu aliumba kila binadamu different, but you are unique in one thing. So kama wewe unajua wenyewe you can make it. Ndio, you can make it. Kuna wale ndio si ati wako chini kujitakia. Hii kitu ni wewe mwenyewe una decide. Ukiamua hii focus, utafocus na utapass. Ndio.
Aha. Na mwalimu, labda zungumza na walimu wenzako kuhusu utendakazi wao, manake kuna wengine labda walimu wazembe in terms of preparedness for a lesson, they really don't care about lesson plan and so on. Sijui nyinyi walimu wakuu mnasisitiza nini katika utendakazi wa walimu?
Ningependa kuambia kuwa ukitayarisha watoto vizuri, watapita vizuri. Na hatutakuwa na wizi wa mtihani kwa sababu tumetayarisha katika ile wakati ufaao. Ningependa kuwaelezea kuwa mwalimu mzuri ni yule anapanga, lazima akuwe na mpangilio na ajue ni nini ataelezea watoto na waambie ukweli wa mambo kuwa siku hizi moral ni kitu ya maana, kuwa wakuwe na nidhamu katika wakati wa kufanya exam na hata wakati wa darasani.
Ndio.
Lazima kila wakati unawajulisha kuwa mitihani yenye wanafanya ni yao binafsi, hawafanyii wazazi wao na ni ya siku zijazo.
Ndio.
Basi ninaweza tena kuwaelezea kuwa wakiwa katika hilo darasa lazima waelezee jinsi ya kufanya mtihani kutoka mwanzo ili watoto wasiogope mtihani, kwa sababu wengi wao, kwa sababu jinsi ya wakati wakitaka kufanya exam labda wajitayarisha, so wanafanya nini liwalo kuiba. Lakini kama ukipanga vizuri kazi yako utafanya vizuri. Katika shule ya msingi walimu wote huwa wanatengeneza lesson plan, na hiyo itakusaidia kwa sababu kila wakati kuna topic fulani na lazima umalize kabla mwisho wa mwaka.
Ndio.
Na ukimaliza silibasi basi utajua, utakuwa na confidence kwa watoto atafanya vizuri.
Basi tukimalizia malizia, Joyce, naanza na wewe. Mko na likizo mrefu hadi sijui Februari ama Machi mwaka ujao. Sijui mnafanya nini sasa wakati huu?
Kama sisi wote tujuavyo, Mungu amebariki kila mtu na talent, ndio? Kwa hivyo mimi binafsi nimeamua kuwa sitajiingiza katika vitu zenye ambazo hazitanisaidia. Nimeamua kuwa hapo nyumbani kwetu na marafiki zangu ambao naona kuwa wameanza kuwa watovu wa nidhamu. Kwa hivyo nimeamua kuwa nitaanzisha kituo changu cha talents. Yaani kama una talanta yoyote na unataka kuionyesha kwa watu, unakuja tu. Tumeungana na watu katika hiyo estate yetu kwa watatusaidia na pesa za kuanzisha hiyo kampeni.
Kampeni ya talanta.
Ndio.
Aha. Muda huu wote utakuwa unafanya nini? Kwenda kwenye birthday parties nini na kunywa vileo.
La.
Aha.
Mi binafsi, familia yetu tunapenda kusafiri. Na wakati huu tutaenda huko nyumbani, tuone vile nyanya zetu na babu zetu.
Oh, nyumbani ni wapi?
Kendu Bay.
Oh, unatoka Kendu Bay. Rachuonyo. Ndio. Ndio. Huko kwa Cyprian Awiti. Aha, kwa hivyo mtaenda kuona babu nyumbani, nyanya na kadhalika na kuwasaidia kufanya hili na lile, si ndio?
Ndio. Ndio.
Nyumbani ni wapi ndugu yangu?
Nyumbani Mumias.
Mumias.
Ndio.
Oh, Ruwaingo bwana. Ndio. Sawa, sasa hebu tuambie bwana, kule Mumias utaenda ama utabaki hapa Nairobi kufanya umakanga hapa kwenye matatu?
La, kulingana nami kwa kuwa mimi napenda mchezo wa raga.
Oh, rugby.
Ndio, sasa nina ndugu yangu ambaye amenipatia ile momentum.
Very good. Ndio.
Ataenda nyumbani acheza mchezo wa raga, hapo kusaidia nyanya kupalilia zile miwa, si wajua Mumias miwa hizo.
Ndio.
Yeah, tengeneza shamba hivi.
Wanafunzi barubaru, wanafunzi machachari kweli, mpenzi mtazamaji, wanazungumza nasi katika kipindi cha Dau la Elimu. Wamenifurahisha sana, wamenisisimua. Wanasema kwamba bado wana matumaini ya kuendelea na maisha yao vizuri, hususan baada ya kukamilisha mitihani ya KCPE walioifanya kwa siku tatu, na wanaomba Mungu kwamba matokeo yao yawe mazuri. Kufikia hapo basi ninakamilisha sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha Dau la Elimu hivi leo. Basi baadaye tutakuwa naye Bwana Charles Akach ambaye tutakuwa tunazungumza kuhusu masuala ya elimu ya ufundi, ili mwanafunzi ambaye anakamilisha kidato cha 4, endapo basi mambo hayajakwenda vizuri, bado una matumaini maishani. Usidhani kwamba kufeli mtihani labda ni sasa ndio kupoteza matumaini. Kwa niaba ya mwalimu mkuu Mary Bore, wanafunzi wangu hapa Joyce Maria Chana, Tamara Akomu na Abraham Ochieng, nawashukuru sana. Mpenzi mtazamaji, usiondoke, bado tunarudi na Bwana Charles Akach wa Kabete National Youth Polytechnic.